So umekuwa ukitengeneza reel videos kwa sababu ya Instagram account yako, kwa sababu ya kuuza bidhaa zako au huduma zako, lakini you wonder kwa nini reel zako hazifanyi vizuri, hazifikii watu, na watu walishakuambia kwamba reel ndo siri ya kukua katika platform ya Instagram. Sasa hizi ni sababu nataka nikwambie kwa nini reel yako haileti matokeo au haifanyi vizuri. Reel ni video ambazo ni fupi fupi, kitaalamu tunaziitaga micro content. Micro content ni video ambazo zinakuwa fupi fupi, yani hazichukui muda mrefu. Sasa sababu ya kwanza kwa nini reel yako haifanyi vizuri ni kwa sababu ni refu sana. Your reels are too long and boring. Zikiwa ndefu sana zina tend ya kumchosha mtu kutazama. Na kumbuka idea ya reel ni kutengeneza content fupi fupi. Sasa reel yako ni ndefu mpaka inaboa watu. So sababu ya kwanza ni kwa sababu gani reel yako is too long. So itengeneze reel katika sekunde 15 mpaka sekunde 20, usizidishe zaidi ya hapo. Na kama unaweza piga ikiwa chini ya sekunde 10 itakuwa best zaidi. So sababu ya kwanza ni kwa sababu your reels are too long and boring. Sababu ya pili kwa nini reel zako hazifanyi vizuri ni kwa sababu hautumii kitu kinaitwa CTA, mwito kwa msomaji. Mwito kwa msomaji, mtu akishasikiliza reel yako mpaka mwisho, kinachofuata inabidi apewe nini afanye, aambiwe kitendo cha kuambiwa, labda follow for more, labda like and comment, labda tag your friend, labda share. Ukiwa hautumii mwito kwa msomaji, ina maana reel yako mtu atakuwa anaangalia, anaenda na mambo yake, so haitaleta matokeo unayoyataka. Sababu ya tatu kwa nini reel zako hazifanyi vizuri, una upload kwenye quality ndogo. Reels ni video fupi fupi, ni micro content. Shida mojawapo ya micro content lazima ziwe at the highest quality, na quality kubwa ya Instagram ni 1080. 1080 ni highest quality, inaweza kapigwa kokote kwenye TV, kapigwa kokote, ni quality ambayo inajimudu. Sasa sababu mojawapo ya reel zako hazifanye vizuri, zinakuwa katika quality ndogo. Labda nikwambie kitu kimoja. Quality unayoiona video hii katika simu yako inategemea na ukubwa wa simu yako na bandwidth unayoitumia. Quality hii unaiona kwenye simu yako haifanani na quality ya simu ya mtu mwingine. Sasa mimi short ni upload hii video katika quality kubwa ili ikifika katika simu yako, kama ni simu kubwa iende kwenye ukubwa, kama ni simu ya kawaida irudi katika. Lakini ukiweka katika quality ndogo, mtu mwenye simu kubwa anatumia bandwidth kubwa, ataona video hii katika quality mbovu, ataiona haina maana. So sababu nyingine ni una upload katika quality mbovu. Sababu nyingine ambayo kwa nini reel zako hazifanyi vizuri ni kwa sababu hautumii trending songs, trending voices, trending audios. Reels zinaendana na trends. Reels zinaendana na trend. Lazima kuna topic ina trend, kuna voice ina trend, kuna music una trend, kuna sauti ina trend. Kwa hiyo reel yako ilifanya vizuri, lazima ukimbizane na hizo trend. So unaweza kutumia muziki au sauti ambayo ina trend. And mind you, kwa sababu ya sheria za Instagram, jitahidi uwe unatumia trending sounds ambazo ziko ndani ya Instagram. Ukitumia trending sound ambazo ziko nje ya Instagram utapigwa copyright issue. Copyright issue means utafungiwa account yako, itakuwa disabled au hiyo reel yako itafutwa. Sababu nyingine inayosababisha reel zako zifanye vizuri, umeshatengeneza reel, umeiposti, caption ni crucial sana. Content yote unaishia katika mtandao, usipoweka caption chochote, caption ina justify kile kitu ambacho umekiposti. So reel yako pia inategemea uandishi wako. So kama your writing is poor, reel inaweza isifanye vizuri. So you need at least kuandika caption ya line moja au line mbili au line tatu, and if you are duka huru hata line 30 ni sawa. Sababu nyingine kwa nini reel zako hazifanye vizuri ni kwa sababu creativity yako and designing is too poor. Hujui kufanya transition, haujui kufanya manuva manuva, hujui kufanya utundu wote. So it's a boring, inaboa kwa sababu there is no creativity in it. So invest some time kujifunza how to create best reel ili watu wako wavutiwe. Sababu nyingine kwa nini reel yako haifanyi vizuri ni kwa sababu wewe unaposti au unatengeneza video za reel kwa kile unachofikiria kina thamani kwako.
Hauposti kile ambacho kina thamani kwa wale watu wako. So you only post what is valuable to you but not to me. So mimi nikikutana na reel yako, I don't care. So I'll just rush and go away. I know it's a little bit confusing na inakuchanganya kichwa, lakini hizi ni baadhi ya vitu ambazo ukiviacha, ukianza kuviangalia, ukianza kuvifanyia kazi, I'm sure reel yako itafanya vizuri. So try one of these things ambazo nimezisema kuboresha au kurekebisha katika video zako za reel, and I'm gladly and hope we are all going to win. Kama you want this and you like this, please share this video and give me your comment, give me your thumbs up, give me your subscription, because I deserve it, right? Until next time, Duka Huru.